Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka kufikia Disemba 2019 serikali mlikuwa mmesajili makao ya kulelea watoto kutoka 13 mpaka 213. Pamoja na mikakati mizuri ambayo imeweka serikali yetu, mpaka sasa hivi ina kituo kimoja tu cha makao maalum ya watoto, na umeonyesha kabisa changamoto bado ni kubwa ya watoto wa mitaani. Je, serikali haioni umuhimu sasa kuanzisha na wao badala kuachia taasisi za kidini na watu binafsi, na nyie kama serikali kuanzisha vituo maalum kwa ajili ya kulelea watoto hawa? Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Tweve, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa swali lake zuri. Sisi kama serikali, msimamo wetu kwamba watoto walelewe na wazazi. Hilo ndio jukumu la kwanza. Na endapo kwamba wazazi wameshindwa kutekeleza yale majukumu, basi jamii inayozunguka wale watoto waweze kuwalea. Sisi kama serikali kuwachukua watoto na kuanza kuwalea katika makazi ya watoto ni hatua ya mwisho sana. Ni kweli tuna hiyo majengo ya kule pale Kurasini ambayo ni kituo cha kulelea watoto ambacho tunacho, lakini nikupe tu taarifa kwamba na hapa Dodoma kama makao makuu ya nchi tunakusudia kuanza ujenzi wa kituo kingine cha watoto mwaka huu.